Hallelujah.
Asante Yesu.
Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord.
Haleluya. Asante Yesu.
Thank you, Jesus. I am Elder Cosme Sims,
Na mimi Mama Felicia Hawkins wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
Hallelujah. And this is part 2 of our lesson.
Hii ni sehemu ya pili ya somo hili.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Hallelujah. We got so much to thank the Lord for.
Tuna mengi sana ya kumshukuru Bwana Yesu, mengi mno.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
He who created the heavens and the earth.
Aliyeumba mbingu na nchi
Amen. He created us in his own image.
ndiye aliyetuumba kwa kufuata mfano wake.
Hallelujah. And yet when we were in sin, hallelujah, God loved us.
Tulipokuwa kwenye dhambi, yeye Mungu alituponya, alitutunza, anaendelea kututunza, alitutengenezea njia na anaendelea kututengenezea njia,
He cared for us. Hallelujah. He made a way. Hallelujah. A way of reconciliation with his people.
njia ya kutupatanisha na watu wake na pamoja naye.
Where sin divided us from God,
Dhambi ilipotutenganisha na Mungu
through the shedding of his precious blood on Calvary, hallelujah, he made a way.
kupitia kumwaga damu yake takatifu katika msalaba wa Calvary, alitutengenezea njia.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We got so much to thank the Lord for.
Tuna mambo mengi sana ya kumshukuru Bwana.
And here, I would like for you to turn your Bibles to Luke 6 and 20.
Hapo naomba upeleke Biblia yako kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 6.
And we're going to read from there. And I'll begin to read Luke 6 and 20.
Tasoma kutokea hapo
And it says, and he lifted up his eyes on his disciples, and he said, Blessed be ye poor, for yours is the kingdom of God. Read, please.
20. Akasema, akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio masikini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu.
Amen. A lot of us, I remember a song that said, I come from a poor family. We didn't have much, but the Lord has been good to me.
Kuna mwimbaji alisema, nimetoka familia masikini, lakini Bwana amenitengenezea njia, kwa maana amekuwa mwema kwangu.
And with myself and the experience of a lot of us, we have that same testimony.
Ushuhuda hata wa kwangu na wengi wetu hapa tunaosikiliza, Bwana ametupatia ushuhuda wa jinsi hiyo, kwamba ametutengenezea njia.
Remember, in all things, give thanks. God said, the Lord said, to remind the saints and all that he had taught, that and through his word, that the poor you have with you always.
Katika maandiko ya neno la Bwana, Bwana Yesu ameshatuambia wenye kuhitaji tutakuwa nao siku zote,
And to help the poor, to help the stranger, to help the widower.
na tusaidie wenye kuhitaji, tusaidie wajane, amen,
Amen. To help the orphans.
tusaidie yatima,
Contend, help, fight for them.
tuwapiganie,
Amen. And even, hallelujah, feed your enemy.
na hata adui zetu wakihitaji chakula tuwapatie, tuwapende adui zetu,
Love your enemy. Because God will heap coals of fire on their head
kwa maana Bwana ataweka makaa ya moto juu ya vichwa vyao
for their sins and what they try to do to you.
kwa dhambi na yale wanaojaribu kututendea.
Amen.
Amen.
Hallelujah. So the poor, being poor is a blessing.
Haleluya.
He said, blessed are ye that are poor, for yours is the kingdom of God.
Tunaambiwa tumebarikiwa wale ambao wako maskini, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wetu.
Remember that poor man that sat, Lazarus that sat by the gate of the rich man, and hallelujah, he died.
Kumbuka yule tajiri na masikini. Masikini yule alikufa, aliyekuwa anakaa kwenye geti lile,
And the rich man, hallelujah, that deprived him, that resisted him every day, that didn't give unto his bosom, walked by him, he died.
Lazaro. Na yule tajiri naye alikuwa anamnyima mahitaji na kumsaidia, naye alikujaga akafariki.
And the poor man ended up in the bosom of Abraham.
Masikini akaishia kuwa kwenye kifua cha Abrahamu,
And the rich man ended up in hell being tormented in flames.
na tajiri akaishia moto wa jehanamu akiteseka.
And the rich man requested, he said, Father Abraham, can you send, I believe his name is Lazarus, send him with just a little dab of water on his finger that I may quench my thirst.
Tajiri akawa anamuomba Abrahamu amruhusu Lazaro amdondoshee hata tone moja la maji,
For I am tormented in these flames.
kwa maana anateseka kwenye moto ule.
And he said, well, Father Abraham said that you had the good life. You had the rich life, and he was deprived. And now there's a comfort for him.
Baba Abrahamu akamwambia kwamba mwenzake alikuwa ana mateso duniani Na yeye mtajiri alikuwa na mengi.
It's a lot of things that you could have did to have the same rest, but you didn't.
Kuna mambo mengi angeweza kafanya ili awe na pumziko jema, lakini hakufanya hayo mambo.
Then when he realized he couldn't get the water that he wanted, he couldn't be freed from the torment of the flames, he said, can you go to my brothers? I have 5 brothers at home, and tell them this is a terrible place to come.
Alipoona hakuna njia yeye kupata njia ya kutoka mahali pale, akaomba ombi kwamba ndugu zake nyumbani waliobaki hai wakapewe ushuhuda wa jinsi ambavyo moto uliko mbaya kule, kwamba watende mema, wamwamini Yesu Kristo.
And the man of God said, they got Moses.
Mtumishi wa Mungu akasema wanaye Musa,
They have the law. They have the word of God.
wana neno la Bwana.
If they don't believe the man of God, they don't believe the word of God, how they going to believe one who come back from the dead?
Wasipoamini wahubiri, watumishi wa Mungu, watawezaje kuamini mtu aliyetoka kwa?
And we have that going on today about the resurrection of Jesus Christ our Lord.
Na ndicho kinachoendelea leo kuhusiana na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
And I give you this example because the poor man that laid by the rich man's gate and the dogs licking his sores, hallelujah, and the things that he was deprived of.
Kwa sababu ya yule maskini alikuwa pale na vidonda, mbwa alikuwa anakula vidonda vyake.
This is the Lord speaking in the scripture here, Luke 6:20. Blessed are the poor, for theirs is the kingdom of God. I believe God.
Ndio mstari wa 20 unasema wamebarikiwa walio masikini, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao.
21, blessed are ye that hunger now, for ye shall be filled. Blessed are ye that weep, for ye shall laugh. Read, please.
21, heri ninyi mlio, haleluya, na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Haleluya. Heri nyinyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka.
Amen. He that fed the multitudes turned water into wine. The Lord said, come and dine.
Yule Bwana ambaye alilisha kadamnasi watu wengi wale maelfu na akabadilisha maji kuwa mvinyo, anasema tuje tule chakula cha uzima kwake.
He fed his, yeah. Amen.
Amen.
He fed his disciples. He said, come and dine,
Alilisha wanafunzi wake akasema waje wale,
for ye shall be full.
kwa maana watashiba.
Amen. And all those, hallelujah, with 2 loaves of 5 fish and 2 loaves of bread, hallelujah, he break it and he gave it to his disciples to give to the people.
Amen.
And the Bible said all were filled.
Mikate ile mitano na samaki wawili walilishwa maelfu kwa maelfu,
And it was leftovers.
na yakabaki mabaki.
Hallelujah.
Haleluya.
He said 12 baskets. He said, take up the fragments. Don't let nothing go to waste.
Akasema wasibakize chochote kikaharibika.
That's why when you put food before your children, hallelujah, you don't want nothing to go to waste.
Ndio maana zoezi watoto wako ukiwapa chakula wasiharibu chakula kutupatupa.
If we, hallelujah, my mother had put food before us and we didn't eat, we was looking at that for breakfast, lunch, or dinner the next day.
Mama yetu ikiwa chakula kikibaki baada ya mlo, tunajua tutakula mlo unaofuata na unaofuata tena.
You don't want to eat? Okay, all right. I'm put it in the refrigerator
Kama hutaki kula basi inawekwa kwenye friji, nenda kalale.
and go to bed. I'd rather go to bed than to get chopper and then go to bed.
Afadhali nikalale kuliko nichapwe ndio nikalale.
Amen.
Amen.
Getting a whipping and then going to bed.
Nichapwe kuliko ni bora nikalale tu.
But if you're hungry, God said you're going to be filled.
Na nikiwa na njaa, Bwana amesema tutalishwa.
If you have tears of pain and anguish and things that you're going through, God promised you joy.
Kama una machozi ya mapito na mateso unayopitia, Bwana amesema furaha inakuja mbele yako.
Hallelujah. For 20:22, blessed are ye when men shall hate you and when they shall separate you from their company and shall reproach you and cast you out and cast out your name as evil for the Son of Man's sake. Read, please.
22. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. That is 22.
22, please.
Yes. Tarudia, I repeat again. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu.
Amen. You got your haters out here.
Kuna watu ambao wanatuchukia duniani hapa,
They hate you because of who you are in Christ Jesus.
wanakuchukia kwa sababu wewe ni nani katika Yesu Kristo.
But greater is he that's in you than he that's in the world.
Lakini maandiko yametuambia ni mkubwa aliye ndani yetu kuliko yule aliyepo ulimwenguni.
Amen. Amen. And no matter what the situation is, we got to give God the glory.
Amen.
We got to give God the praise. Just say, thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Haijalishi ni hitaji au jaribu la aina gani, wewe sema tu asante Yesu.
For they that call upon the name of the Lord shall be saved.
Kwa maana wale waliitao jina la Bwana Mungu
Naturally, they shall be saved.
wataokolewa.
Spiritually, they shall be saved.
Kiroho wataokolewa.
Say that. Say both of them. Naturally and spiritually.
Kimwili na kiroho wataokolewa.
God promised you salvation.
Bwana amekuahidi ukombozi.
Amen.
Amen.
Remember, he's an ever-present help in time of trouble.
Kumbuka yeye ni msaada wa karibu wakati wa shida.
Amen.
Amen.
The same God said that he will prepare a table for you in the midst of your enemy.
Ndio yeye amesema atatayarisha meza katikati ya adui zetu.
The wealth of the wicked is laid up for the righteous.
Tajiri wa waovu umetayarishiwa wenye haki.
You are the head and not the tail.
Wewe ni kichwa, sio mkia.
You are the lender and not the borrower.
Wewe unakopesha watu, sio mtu wa madeni.
Amen. We have the victory in Christ Jesus.
Amen. Tuna ushindi katika Yesu Kristo.
God has made us more than conquerors in him.
Bwana ametufanya zaidi ya washindi katika yeye.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo.
So the Lord is saying, he's telling the people, he's saying, hallelujah, in verse 22, when people hate you,
Watu wakiwachukia,
amen, hallelujah, you're blessed. Why?
umebarikiwa. Kwa nini?
Because you still glorify me.
Kwa maana bado umemtukuza Bwana.
When people separate themselves from you, because these holy rollers, I ain't going to be around them.
Watu wakijitenganisha na wewe,
They separate you from their company.
kwamba unakuwa umejitenganisha nao.
Don't people do that?
Watu wanafanya hivyo, wanakuchukia kwa sababu wewe ni mlokole.
When they see you coming, they separate themselves from you.
Wakiona unakuja, wanajitenganisha na wewe, haukaribishwi.
You're not welcome. Your holy roller, what is that? Or that person, that infidel. What's this?
Yaani wanaona huyu mtu yaani ni mtu asiyekuwa na Mungu kabisa.
Amen. And bring reproach, they want to fight you.
Wanataka kupigana na wewe, kugombana na wewe.
They want to fight you any kind of way. Some will want to kill you thinking they're doing the will of God, the Word of God said.
Wako ambao wanaona hata wakuondoe duniani, wanadhania wanafanya kazi ya Mungu.
Amen. The Word of God is true.
Amen. Neno la Mungu ni kweli.
And these are also warnings that God has given us.
Hayo ni maonyo Bwana anatupatia.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu.
And cast out your name as evil.
Na kutupa jina lako kwamba wewe ni mwovu.
That Elder Sims this, that Elder Sims that, and what he's saying, I'm a Christian, but I don't believe that way. The Bible said this, and I was taught such and such and such. We all supposed to believe in the same one God,
Yaani tunapaswa tuamini Mungu mmoja, imani moja, batizo mmoja, Mungu mmoja, ndani ya yote, kati ya wote, kupitia wote, waliokuwa na Roho Mtakatifu, waliokuwa na Roho Mtakatifu wa Bwana,
one faith, one baptism, one God that's above all, through all, and in you all. They got the Holy Ghost that has the Holy Spirit of God, having all things in common, being on one accord.
wakiwa mambo yote yanafanana, wakiwa ni kundi moja.
What God said to one, he said to all.
Bwana alichosema kwa mmoja anasema kwa wote.
Why the rule got to be different with you?
Kwa nini iwe tofauti kwa wewe?
Why God's word got to be different with you?
Kwa nini maandiko yawe tofauti kwako wewe?
Why you got to have another plan of salvation when we're supposed to be one in Christ Jesus
Kwa nini uwe na njia yako tofauti ya kuokolewa na kwenda mbinguni ambapo tunapaswa kuwa wamoja tukiwa kanisa lake?
and be in his church? And the church is his bride.
Na kanisa ni bibi yake bibi harusi.
And the Lord is the bridegroom. And the bridegroom is coming back for his bride, the church.
Na bwana harusi anakuja kwa ajili ya kanisa,
And he's coming soon.
na anakuja hivi karibuni, wakati wowote ule.
So let's get right, church, and let's go home.
Hebu tuwe sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
For the Son of Man's sake. All these things you're going through for Jesus.
Mwana wa Adamu anasema yote haya mnayapitia kwa ajili ya jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Luke 6:23. Rejoice ye in that day and leap for joy, the Lord say. This is the Lord speaking here.
Bwana anasema hapa,
Rejoice and leap for joy in that day, for behold, your reward is great in heaven. For in the like manner did your fathers unto the prophets. Read 23, please.
23 inasema, furahini siku ile na mruke kwa furaha, kwa maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Ndio hivyo hivyo waliwatendea baba zao, waliwatendea manabii.
Amen.
Amen.
So when people come against you, reproach you,
Watu wakija kinyume na wewe,
when people speak your name as being evil
watu wakija jina lako wanaliona ni la uovu, wakuchukia
and hate you and hate you and separate themselves because you're not doing the things of the world,
kwa sababu wafanye mambo ya dunia.
the Lord say, leap for joy.
Biblia inasema furahi, thawabu yako ni kubwa.
Great is your reward in heaven. It's good to know that we have a God that cares for us.
Ni vyema tukijua tuna Mungu anayetujali.
And the Bible says, see to yourself that you receive a full reward for your labor in the Lord.
Na mtumishi wa Mungu amesema, Biblia imesema tuhakikishe tunapata thawabu iliyokamilika mbele za Bwana.
Amen. Amen.
Amen.
The promise of eternal life,
Ahadi za uzima wa milele
the promises of God where he said, hallelujah, in Revelation, that he have a place for you in heaven.
ambayo tumeahidiwa, kunatutayarishia mahali mbinguni,
Amen. A crown of righteousness that won't fade away.
taji la uzima ambalo halitafifia, halitachakaa, uzima wa milele,
Eternal life. And the all-knowing and all God being the all-knowing God that he is in his wisdom and his divine knowledge.
na Mungu anayejua yote na uweza wote.
Hallelujah. There's not only the book of life,
Kuna kitabu sio tu cha uzima,
but the books will be open.
bali vitabu vitafunguliwa pia.
And one of the books that God has kept record of
Na kitabu ambacho kinaandikwa rekodi
is all those that love him.
ni wale wote wanaompenda.
Hallelujah. Do you love the Lord?
Haleluya. Ndio nampenda Bwana.
Lord, I love you. Lord, I praise you.
Bwana, ninakupenda na kusifu na kuabudu, nanyenyekea kwako na kutegemea na kuangalia na kusubiria.
Lord, you're a good God. Oh, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Amen. With the fruit of your lips, bless him all time.
Kwa kinywa chako mbariki Bwana
Wherever you are, in the street, at work, in the church, in the midst of people that are saved and unsaved.
popote pale ulipo, mtaani, kazini, kanisani, katikati ya watu ambao wameokolewa na hawajaokolewa.
If you might be by yourself in your shop and you say, thank you, Lord.
Inawezekana uko peke yako, nasema tu asante, haleluya, asante Bwana.
Hallelujah. Thank you, Master. You might be feeling bad in your body. It's a good practice to take that medicine.
Unaweza kuwa unajisikia vibaya kwenye mwili wako, kunywa dawa.
What medicine?
Dawa gani?
The name of Jesus.
Jina la Yesu ndiyo dawa.
Amen.
Amen, na neno lake.
Instead of pill, instead of some kind of alcohol or some kind of medicine, liquid medicine,
Badala ya kidonge, sijui pombe, sijui dawa ya maji, whatever dawa yoyote uliyopewa, daktari amekwambia, tunatembea kwa imani, sio kwa kuangalia.
or whatever the doctors say, we walk by faith and not by sight. Yeah, God gave doctors, he gave medicine. We don't know anatomy of the body.
Ndiyo, Mungu ametupa madaktari na madawa ya hospitali, lakini Mungu ameumba mwili,
But God created the body. And God gave knowledge, hallelujah, to the doctors.
na Bwana ndio amewapa hekima madaktari.
For when he ascended on high, he gave gifts unto men.
Alipoenda mbinguni alitoa vipaji kwa wanadamu.
But my faith, when I'm sick, when I'm down, I believe in the power of prayer.
Ninapougua ninaamini maombi.
Prayer is communication with God.
Maombi ni mawasiliano na Mungu.
The Lord said men should always pray and not faint.
Bwana amesema wanadamu tuombe tusichoke muda wote.
Always. Amen.
Amina.
You need to keep that connection with God.
Inabidi tutunze ile muunganiko sisi na Bwana.
He said having a little talk with Jesus makes it right.
Wanasema kuwa na mazungumzo kidogo na Bwana Yesu yanafanya mambo yanakuwa sawa.
And now I don't need a high priest or anybody to atone for my sins once a year, but I can go boldly before the throne of God and ask him what I want or what I need, and he will supply my every need.
Tunajua tukipeleka maombi yetu kwa Bwana atatupa mahitaji yetu yote, atatujibu.
Amen.
Amen.
For the word of God says, let your request be known unto God
Neno la Bwana linasema mahitaji yetu na yajulikane na Bwana
through prayer and supplication.
kupitia maombi na maombezi.
Amen.
Amen.
That's what we do.
Ndicho tunachofanya.
Praise is what we do.
Maombi ndiyo tunachofanya.
Worship is what we do.
Ibada ndicho tunachofanya.
Sometimes you may have a headache.
Wakati mwingine kwa kichwa kinauma
Sometimes your body may be in so much pain.
au mwili una maumivu,
Sometimes that family member or somebody have done something that wronged you so bad that it just throw you off track.
au unaona mtu amekukwaza sana, ndugu yule amekukwaza sana na kutoka kwenye uwepo wa Bwana.
My brother, my sister, begin to call on the name of Jesus.
Ndugu yangu, wewe liitie jina la Bwana Yesu.
Sometimes it hurts so bad that you can't even think or even speak.
Wakati mwingine inauma sana, huwezi hata kuongea.
Hallelujah. But what you do, you call on the name of the Lord.
Unachofanya unalitia jina la Bwana.
Amen.
Amen.
And let your praise be your weapon.
Wacha sifa yako, kusifu kwako ndio silaha, iwe silaha yako.
Amen.
Amen.
And you're fighting the good fight of faith.
Na kupigana vita vyema vya imani.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. James 1
Yakobo 1
and 2.
mstari wa 2.
I want you to read verse 2, 3, and 4.
Nitasoma 2 mpaka 4 katika jina la Bwana Yesu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Hallelujah. James 1 and 2 through verse 4. My brethren, count it all joy when you fall into divers temptation. When you fall into various temptations, when things come about, you count it all joy. We talking about worship. We talking about giving God praise. We talking about thanking God for all things.
Tunazungumzia kumshukuru Bwana katika mambo yote.
Amen.
Amen.
When you interpret, I want you to interpret as much as you can of what I'm saying.
Yes.
Okay. Knowing this,
Kijua ya kwamba
that the trying of your faith worketh patience, but let patience have its perfect work, hallelujah, that ye may be perfect, entire, and wanting nothing. And this is what I want you to interpret. You know
unajua
that you should know as a being saved, being a child of God,
unapaswa ufahamu kama mtoto wa Mungu aliyeokoka
that you're going to get victory with the trial of your faith.
kwamba utapata ushindi imani yako inapojaribiwa, kwa maana Bwana ameshakuahidi hilo,
Because God promised it to you. And that it worked patience.
na inaleta subira,
We got to have the patience of the saints.
subira watakatifu.
Amen.
Amen.
And us being saints, we must have, when we have the Holy Ghost, we have gifts. Patience come with it.
Na subira pia tuna Roho Mtakatifu. Subira inakuja na Roho Mtakatifu kuwa nayo.
But sometimes we get impatient.
Kuna wakati tunapungukiwa na subira.
And we walk away from saying, well, I'm going to let God do this. But you say, I got to do this.
Unasema ninamwachia Bwana atende, lakini wewe unaenda sema ninapaswa nifanye hivi, ngoja nitengeneze hili.
I got to fix this. And you know what the Lord said? Okay, you go ahead and you fix it.
Na Bwana anakuachia wewe utengeneze hilo jambo unapoona inakufaa.
When things don't go right, you know where to find
Bwana anasema ukiona mambo yamekwama, unajua utanikuta wapi.
me. Amen.
Amen.
How many times we say, I'll do this or I got to do this, and it blew up in our face.
Mara ngapi tumeshasema ngoja nitafanya hivi, nitafanya hivi, inakwama.
And we wag with it, we wag with it, it didn't go anywhere, we did not succeed. And then all of a sudden you remember
Tunahangaika nayo, mwishoni unakumbuka kwamba unaye Mungu.
that you have a God. And then you begin to call on Jesus.
Unaanza kulitia jina la Yesu.
Well, you should have been calling on him from the beginning.
Ulipaswa uanze kumlitia jina la Yesu kuanzia mwanzo.
Amen.
Amen.
Why delay your blessing?
Kwa nini wachelewesha baraka zako?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. But let patience have its perfect work,
Wacha subira iwe na kazi timilifu,
that you may be perfect and entire, wanting nothing.
uweze kukamilishwa, usihitaji kitu chochote.
The God wants us to be perfect.
Bwana anataka tuwe wakamilifu.
You can say, well, ain't nobody perfect, ain't nobody. That's doubt.
Kuna wale wanaosema Mungu anasema, watu wanasema mimi sio mkamilifu.
God don't want doubt.
Bwana hataki uwe na wasiwasi neno lake.
But you can be perfect walking in his righteousness,
Usishuku neno lake, anataka ukamilifu, kutembea katika utakatifu wake, katika neno lake, katika kweli yake.
walking in his holiness. Amen.
Amen.
Walking in true righteousness and perfecting holiness, the word of God said.
Kutimiza utakatifu, neno la Bwana limesema.
Because he said, be ye holy, for I am holy.
Amesema iweni watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu.
Mark the perfect man. Behind him, you find grace, you find mercy, you find love.
Angalia mtu aliye mkamilifu, nyuma yake utaona upendo
God wants us to be perfect.
na imani.
The apostles, look up the word perfect in the Bible.
Bwana anataka tuwe wakamilifu. Hebu angalia neno ukamilifu kwenye Biblia.
All these scriptures I'm talking about, it'll come to you. And then you say, is this what I got to do? This what I got to do?
Utaanza kujiuliza, ndio hichi napaswa kufanya? Ndio napaswa kuishi hivi?
The Lord said, whatsoever you ask in my name and do not doubt,
Bwana anasema chochote tunachomuomba na tusiwe na shaka, tutapokea.
you're going to receive. He said, the Lord said, I will do it.
Kiomba kwa jina lake, sasa neno lake. Bwana anasema atatutendea.
Amen.
Amen.
Remember, without faith it's impossible to please God.
Kumbuka, bila imani hatuwezi kumpendeza Bwana.
And faith is the substance of things hoped for
Na imani ni ya mambo ambayo tunayatumainia,
and the evidence of things not seen.
uhakiki kwa mambo ambayo hatujayaona, ndiyo imani.
Thomas, he told Thomas, you reverence me because you see me.
Tomaso aliambiwa na Bwana Yesu kwamba anamwamini Yesu Kristo kwa sababu anamuona.
Thomas, you put your hands in the nail prints in my hand and in my side,
Anasema kwa vile amegusa sehemu pale alipopigwa, haleluya, mshale, ubavu na mikono aliyopigwa misumari.
and you believe. But blessed are they that believe and have not seen.
Bwana Yesu akasema wamebarikiwa wanaoamini na hawajaona.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, hallelujah. Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Philippians 3:10.
Wafilipi 3:10.
Hallelujah. That I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering, being made conformable unto his death,
Haleluya.
if by any means I may obtain the resurrection of the dead.
Amen.
Philippians 3:10.
Wafilipi 3:10, kwamba nimfahamu na nguvu ya ufufuo wake na ushirika wa mateso yake, yakifanywa yaendanayo na mauti yake.
Read verse 11, please.
11, iwapo ili niweze kupokea ufufuo wa wafu.
Verse 12, not as though I had already obtained, either were already perfect, but I follow after, if that I may obtain that for which also I am apprehended of Christ Jesus. Brethren, I count not myself to have obtained, but this one thing I do, forgetting those things which are behind, and reach forth unto those things which are before. I press towards the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Amen. I'd like for you to read verse 12 to verse 14, please.
Amen. Tasoma 12 mpaka 14 katika jina la Bwana Yesu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Amen. The hallelujah, being obtaining the power of his resurrection and the fellowship of his suffering. Where as Christ has suffered, arm yourself likewise.
Jinsi ambavyo Yesu Kristo aliteseka, na sisi inabidi tujitayarishe hivyo hivyo,
Being made conformable unto his death, his suffering.
tukiweza kujua kwamba tunapitia mateso na inabidi mwili huu, maisha haya, tufe katika maisha haya ili tupate ufufuo wa uzima wa milele.
You say, I die daily. What do I die daily from? I die daily of sin. Amen.
Mtumishi wa Mungu na mtu aliyeokoka anapaswa kusema anakufa kila siku. Anakufa vipi? Anakufa katika dhambi, anakufa katika mambo ya dunia.
Dying daily of sin that I may walk in the spirit, that I don't fulfill the lusts of the flesh.
Aweze akufe katika mwili huu aweze kupata thawabu ya uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And I'm always in the press. Hallelujah. Hallelujah. Pressing towards that prize of eternal life. Hallelujah. It's been promised to me. But you know what? As long as I'm in the flesh, I have war in the flesh.
Yaani anakaza mwendo kuelekea ile taji ya uzima, lakini kama yuko katika mwili, ile taji ya uzima ana hatari sana ya kuikosa.
Amen. We walk in the spirit and we do spiritual things, and that what makes us Children of God, having the Holy Ghost, having Christ in us.
Tunatembea katika roho, tukitenda timiza mambo ya kiroho ili kuweza kumpendesha Yesu Kristo.
But you must keep this flesh in subjection. You must keep this flesh holy.
Unapaswa kutiisha mwili huu na kuweka katika utakatifu,
Because God do not dwell in an unclean temple.
kwa maana Bwana hawezi kuishi kwenye sehemu iliyo najisi.
And if you're a lover of the world, you are an enemy of Christ Jesus.
Kama wewe unapenda ulimwengu, wewe ni adui wa Kristo.
Amen.
Amen.
And if you defile his temple in you, God say, according to the New Testament, he will destroy you.
Bwana amesema ukinajisi mwili wake ambalo ni hekalu la Roho Mtakatifu, Bwana atakuharibu.
Amen.
Amen.
So we must take caution.
Inabidi tuwe makini sana.
But at the same thing, and no matter what we go through,
Haijalishi tunakopita, majaribu tunayopitia
go through with Christ Jesus.
yapitie ndani ya Yesu Kristo.
Don't go through with your best friend.
Usiyapitie tena rafiki zako,
Don't go through with other people.
usiyapitie tena watu wengine,
Don't go through with opinions.
usiende tena watu wanavyofikiria.
But speak that which you know.
Sema kile unachokifahamu.
And what I know is that Jesus saves.
Ninachojua ni kwamba Yesu Kristo anaokoa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So continue to press towards the prize of the high calling in Christ Jesus,
Endelea kuchuchumalia ile thawabu na taji tunayopewa kupitia Yesu Kristo, ukijua kwamba mbinguni ndiyo makazi yako ya milele,
knowing that heaven is your home. And that pride, that prize is a crown of righteousness that will not fade.
na thawabu ile ni taji ya uzima, taji ya imani ambayo haitafifia.
That Apostle Paul said
Mtumishi Paulo aliyesema
that God will give to him because of his faithful.
Bwana atampatia kwa maana ya uaminifu wake,
Him being faithful, his faithfulness.
kwa ajili ya uaminifu wake katika kazi ya Bwana,
And that he hoped that everyone else that called upon the name of the Lord get the same reward.
na anatumainia kila ambaye analiitia na kuliamini jina la Bwana Yesu Kristo atapata thawabu hiyo hiyo.
Turn your Bibles to Luke 17 and 11.
Tuelekeze Biblia zetu Luka 17:11.
Amen. And it says here in Luke 17 and 11, and it came to pass as he went to Jerusalem that he passed through the midst of Samaria and Galilee. Read.
11. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipitia katikati ya Samaria na Galilaya. That is 12.
Yes. And verse 12. And as he entered into the village, there met him 10 men that were lepers, which stood afar off.
12. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali.
Amen. And they lifted up their voice and said, Jesus, Master, have mercy on us. Read.
13. Wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
And when he saw them, he said unto them, Go, show thyself unto the priest. And it came to pass that they went and they were cleansed. They were made clean. Read, please.
14. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Verse 15. And one of them, when he saw that he was healed, turned back and with a loud voice glorified God. Read, please.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
And fell down on his face and giving him thanks. And he was a Samaritan. Read, please.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria.
And Jesus answered, Were there not 10 cleansed? But where are the 9? Read.
17. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi?
There are not found that returned to give glory to God, save this stranger? Read.
18. Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
And he said unto him, Arise, go thy way, thy faith hath made thee whole. Read, please.
Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Amen. God cleansed 10 lepers,
Bwana aliponya wakoma 10 walikuwa idadi yao.
and one turned back
Mmoja akarudi
to give God glory, to say, thank you, Lord Jesus.
kumpa Bwana utukufu, kumshukuru. Akasema, asante Bwana Yesu.
And he came back to Jesus and worshiped him.
Akarudi kwa Yesu akamwabudu.
And God said, I healed, hallelujah, 10. Where are the other 9?
Akamuuliza, ameponya 10, wengine wako wapi?
Only one came back to give God glory,
Mmoja tu ndio amerudi kumpa Bwana utukufu,
and he was a Samaritan.
na alikuwa Msamaria.
Amen. He was what they considered that day a heathen, an outcast.
Alikuwa anaonekana ni mtu asiyeamini, mtu wa nje,
But he came back to say, thank you, Lord Jesus.
mtu asiye wa imani. Akarudi kumshukuru Yesu Kristo.
And he said, go thy way, thy faith hath made thee whole.
Akamwambia, nenda zako, imani yako imekuokoa.
Amen. And I believe, I perceive, I think that he got an extra blessing.
Amen. Ninaamini, ninavyoelewa mimi, ninavyodhania mimi, alipata baraka ya ziada,
Not just a healing of the leprosy, but I believe God filled him with the Holy Ghost.
sio tu uponyaji wa ukoma ule. Ninaamini Bwana alimpatia na Roho Mtakatifu,
Because he had it in his heart to give God the glory,
kwa maana moyoni mwake aliamua kumpa Bwana utukufu,
to praise God for, hallelujah, bringing him out of that circumstance, that pain.
kumsifu Bwana, kumshukuru, kumtoa kwenye maumivu na mateso yale.
It was a time that people would see him and say, unclean, unclean, unclean.
Kuna wakati watu walikuwa wakimuona wanasema huyu ni mnajisi, ni najisi, sio msafi, sio msafi.
If they wasn't picking up stones to stone them, they were running for their life or both.
Walikuwa watu wanapigwa hata na mawe, inabidi wanakimbia maisha yao, wanaokoa maisha yao kila wakati.
Amen.
Amen.
So, no, in all things, give thanks.
Katika yote tumpe Bwana utukufu.
In everything, give thanks.
Katika kila kitu tumpe Bwana utukufu.
For it's the will of God concerning us all.
Ni mapenzi ya Mungu kuhusiana na sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
And you hear, if you turn your Bibles to John, St. John 9 and 26.
Tukipeleka Biblia zetu katika Yohana Mtakatifu,
And it's a story, and I'm going to expound on this.
taelezea.
Hallelujah. It's a story of a young man that was blind from birth.
Naelezea kuhusu kijana ambaye alikuwa kipofu toka amezaliwa,
And God healed him of his blindness.
na Bwana akamponya upofu ule.
And he went before the Pharisees, and they wanted to find out about this healing.
Akaenda kwa Mafarisayo, na Mafarisayo wakataka kujua kuhusu huo uponyaji wake ameupataje.
And in verse 9, they asked him a question. How did he open your eyes?
Na mstari wa 9 hapo, wa 29 wakauliza, wanataka kujua alifunguaje hayo macho.
And in the process, he said, I have told you, and you didn't hear what I was saying.
Akawaambia, nimewaeleza naona hamkunisikia.
He says, wherefore, you want to hear it again? You want me to tell you again?
Akawaambia, akawajibu, nimekwisha kuwaambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena?
And
Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake?
during that time, they had asked his parents.
Wakati ule aliuliza wazazi wake,
But they was afraid that if they answered him, they would have been thrown out of the synagogue.
wakaogopa wakijibu watatupwa nje ya sinagogi, watafukuzwa kwenye ile kanisa.
So, in so many words, they say he a grown man. He can answer for himself. The only thing we could say, he was blind since birth. How his eyes were open, we don't know.
Wakasema, tunachojua tu sisi, hebu muulizeni, ni mtu mzima. Samahani.
Amen. So,
I did not finish that one.
God bless you.
Sorry.
He says,
Let me finish that, please. Akasema mumuulize, ni mtu mzima, anaweza kujieleza. Tunachojua yeye alizaliwa kipofu.
amen. So he says, will you be his disciples also? And they said, they revile him. They rebuke him. And they say, no, we are Moses' disciple. And you're going to try to tell us what to do? You going to, amen. Say that, please.
Wakamkemea alipouliza wanataka kuwa wanafunzi wa Yesu, akasema sisi tunamfuata toka Musa, sisi wanafunzi wa wafuasi wa Musa.
And they kicked him out.
Wakamfukuza.
And hallelujah. He said, they said in verse 34, and they answered and said unto him, thou altogether been born in sin, and do you teach us? And they cast him out. Read verse 34, please.
Mstari wa 34 ukasema, wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, Nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje.
Hallelujah. And Jesus heard that they had cast him out
Bwana akasikia kwamba wamemfukuza, akamtafuta, akamwambia,
and found him and said unto him, do you believe in the Son of God?
je, unamwamini mwana wa Mungu, mwana wa Adamu?
Read verse 36, please.
36 inasema, naye akajibu akamwambia, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Read 37 and 38.
37 na 8 inasema, Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana, akamsujudia.
Jesus asked him, do you believe in the Son of God? And he answered and said, who is he, Lord, that I might believe on him? And Jesus said unto him, thou hast both seen him, and it is he that talketh with thee. And he said, Lord, I believe. And he worshiped him.
Akamwabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo. Asante Yesu.
And everything give Lord, give thanks.
Katika mambo yote mpe Bwana sifa na ushukrani.
He worshiped him for the great things he's done for him.
Alimwabudu Yesu Kristo kwa mambo makuu aliyomtendea.
He don't have to feel his way or somebody need to guide him to the market or try to, hallelujah, to take him various places by the hand. But God had opened his eyes
Hakuhitaji tena mtu amuongoze kwenda sehemu mbalimbali, bali Bwana alikuwa amemfungua macho yake.
and he was grateful.
Alikuwa na shukurani.
And he said, thank you, Lord Jesus. And he worshiped him.
Akasema asante Yesu Kristo, akamwabudu.
Not just giving thanks, but worship him as God.
Sio tu alimwabudu kama Mungu, sio tu kumshukuru, bali kumwabudu kama Mungu wake.
Jesus is Lord.
Bwana Yesu Kristo ndiye Mungu.
The Lord is God.
Bwana ndiye Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This concludes part 2 of our lesson.
Hapa ni mwisho wa sehemu ya pili ya somo hili.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Thank you, Lord.